Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kilimanjaro imetoa mafunzo kwa waandishi wa habari mkoani humo, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo na kuwawezesha kuandika habari zinazohusu kodi kwa usahihi na kuwa mabalozi wazuri katika jamii na taifa kwa ujumla. Akifungua mafunzo hayo, meneja wa TRA mkoa wa Kilimanjaro Gabriel Mwangose amesema wanahabari watakapokuwa na uelewa juu ya kodi wataweza kuelimisha jamii kupitia habari zao kuhusiana na umuhimu wa wafanyabiashara kutunza kumbukumbu na kulipa kodi stahiki.
Mamlaka ya Mapato Tanzania ilianzishwa na sheria namba 11 ya mwaka 95 ambayo ilikuwa inataka iboreshe namna ya ukusanyaji wa mapato. Watu wengine wanaelewa vibaya kwamba pengine iliundwa kwa ajili ya kukusanya zaidi. Namna kukusanya, namna bora ya kukusanya mapato. Kwa sababu kwenye kodi kuna vitu viwili ambavyo waandishi wa habari nataka mvijue. Kuna mti na matunda. Jamani, tuseme mti na matunda. Kuna mti na matunda. TRA huwa inagawana na mfanyabiashara yale matunda, haigawani mti. Mti upo pale, ni capital, ni investment ambayo imewekwa pale. Kwa hiyo wanaosema TRA tunakusanya mpaka mtaji, si kweli, kwa sababu tunatambua kwamba mtaji ni mti. Hiyo ni capital. Tunasubiri matunda yakitokeza, hayo ndiyo tunatakiwa tugawane. Na ugawanaji wake serikali inachukua asilimia 30 tu, 70 anabakia nayo mfanyabiashara. Ndivyo utaratibu wa kodi ulivyo. Na kitu ambacho kinaweza kufanya kwamba tusiwe na migongano ya aina yote ni pale ambapo tunapokuwa na uelewa juu ya masuala ya kodi, kwamba mtu anatakiwa atengeneze taarifa zake, taarifa zake ziwe sahihi, kwa sababu the only way ambayo sisi tunaweza tukakusanya kodi sahihi ni kupitia taarifa sahihi zile zilizopo, information sahihi, kwa sababu ukipata taarifa ambayo sio sahihi utaripoti kitu ambacho sio sahihi, na ukiripoti kitu ambacho sio sahihi tutasema umepotosha umma, si ndio jamani? Nyinyi ndio wataalamu zaidi. Kwa hiyo hilo ndio linakuwa ni changamoto kubwa.
Ameeleza umuhimu wa kulipa kodi kwa wakati ili kuepusha ulipaji wa faini zitokanazo na kucheleweshwa kwa kodi hizo.
Kodi ni mchango usio wa hiari. Yaani huhitaji kusema ngoja basi nikipenda sijui nini. Ni mchango usio wa hiari ambao unafanyika katika muktadha miwili. Wa kwanza ni kodi halali halisi au legitimate tax, lakini ulipe kodi hiyo kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo kodi na wakati vinaenda pamoja. Ni kama binadamu alivyokuwa na miguu miwili, lazima ili asonge mbele ataenda kwa sababu ya kodi kwa wakati sahihi, kodi kwa wakati sahihi, wakati wote. Ukilipa kodi nje ya muda inakuwa na adhabu. Kwa hiyo kutakuwa na adhabu, lakini vile vile kuna riba. Adhabu ile ni kutokuleta ritani kwa muda unaotakiwa. Lakini riba ni kwamba wewe umekaa na hela ya serikali, kwa hiyo lazima tukutoze riba. Na watu wengi wanatulalamikia, wanatuona kama TRA watu wabaya sana, lakini kumbe waliosababisha ubaya ni wao wenyewe. Hawakuripoti taarifa zinazotakiwa kwa sababu hawakutunza kumbukumbu sahihi. TRA inafanya kazi ya kuishauri serikali kwenye masuala mbalimbali ya kodi. Kuna kodi zingine viwango vyake vinapitwa na wakati, vingine vinakuwa vya kuumiza, vingine vinakuwa vina maana. Kwa hiyo tunaishauri serikali kwamba pengine hiki kingeweza kubadilika, na serikali inapokea ushauri kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini jukumu la sita ni kupambana na ukwepaji kodi wa makusudi. Hili naomba nalo nilipigie mstari kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawataki kulipa kodi yao kwa hiari, na kwa sababu hiari yashinda utumwa, sisi tunapambana na hao, tumepewa hilo jukumu. Kwa hiyo ukiona siku moja tuna polisi tunafuatilia masuala ya kodi, ujue huyu mtu ameshindwa kucomply mwenyewe kwa njia sahihi. Sasa tunalazimika kuchukua hatua dhidi yake. Hatupendi sana kutumia polisi, hatupendi sana kutumia nguvu, na hatupendi kuonekana kwamba tunatofautiana na walipa kodi wetu, kwa sababu hao ndio wanatuletea mapato. Lakini tunalazimika kutokana na yale ambayo wao wanafanya baada ya sisi kuwasiliana nao kwa utaratibu, kwa kutumia taratibu zote zinazotakiwa za kisheria. Wakienda tofauti, basi ndio jukumu la kuchukua hatua kali zinatokea.
Kwa upande wake, msimamizi wa kodi TRA mkoa wa Kilimanjaro Odupai Papa amesema ni muhimu sana kwa wafanyabiashara kutunza kumbukumbu ili kurahisisha ulipaji wa kodi ambayo ni sahihi kulingana na biashara husika.
Kumbukumbu za biashara ndio ushahidi unaoonyesha kwamba analipa kodi kiasi gani. Ili Mamlaka ya Mapato Tanzania iweze kumkadiria kodi na aweze kulipa kodi, lazima iwe na kumbukumbu ya mauzo yake, kumbukumbu inayotokana na mauzo, kumbukumbu inayotokana na matumizi pamoja na manunuzi. Kwa hiyo kwa kutunza kumbukumbu ya biashara inamwezesha mlipa kodi kuweza kulipa kodi iliyo sahihi bila kuonewa na TRA. Kwa hiyo huu ni mwarobaini wa walipa kodi wengi kulalamika kwamba kodi ni kubwa, lakini mwarobaini wake upo, ndio huu wa kutunzaji wa kumbukumbu. Akitunza kumbukumbu yake vizuri sana, ataweza kulipa kodi iliyo sahihi ambayo haitamuumiza, na ataweza pia kuepukana na adhabu mbalimbali za kodi ambazo zinatokana na kutokutunza kumbukumbu za biashara.
Bahati Mustafa ni mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Kilimanjaro, ameshukuru uongozi wa mamlaka hiyo kwa kutoa mafunzo hayo kwa wanahabari ambayo yatasaidia kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa ulipaji wa kodi.
Mafunzo haya huenda yangefanyika hata kabla ya COVID kuingia, lakini kulikuwa kuna hiyo sukasuka hapo, kwa hiyo tulishindwa kuyatekeleza. Utufikishie salamu. Waandishi wa habari wameelewa na watakwenda kufanya kile ambacho wamekielewa. Pale mtu ambapo atakuwa na swali lolote, basi tunaomba asisite kuuliza uongozi ama asisite kumuuliza Papa yupo. Umetoa namba Papa? Basi Papa atakuwepo kwa ajili ya kutulainishia kwenye yale ambayo tutakuwa tujaelewa. Lakini mengi ameyazungumza katibu kuhusiana na ufanisi wa kazi pamoja na uwajibikaji wa mwandishi katika kila anachokipata. Hapo mtakuwa mmetusaidia sana sisi viongozi tukifika mahali kwa ajili ya kuwatetea wana habari. Hatupati maswali ya mikwamo.
Wakizungumza kwenye nyakati tofauti, baadhi ya waandishi wa habari walioshiriki mafunzo hayo akiwemo Grace Munuo pamoja na Francis Mbugu wamesema mafunzo hayo yatawasaidia katika uandishi wao kwa kutumia kalamu katika kuelimisha jamii juu ya ulipaji wa kodi.
Kwa kweli mafunzo ambayo tumepata siku ya leo ni mazuri kwetu. Kwanza ukitegemea sisi waandishi wa habari, kazi yetu ni kuelimisha umma kuhusiana na mambo mbalimbali. Leo tumefundishwa kuhusiana na masuala ya kodi. Kwa hiyo kile ambacho tutakuwa tunakiandika hivi sasa, tutaandika kitu ambacho tunakifahamu kitakachokuwa msaada kwa wafanyabiashara na wengine wote ambao wanahusika na ulipaji wa kodi.
Mafunzo haya yamekuwa mazuri na muhimu kwetu kwa sababu tunapofanya kazi sisi kama waandishi kwa kutumia kalamu zetu, kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui. Sasa kutokana na mafunzo haya tumeweza kujua kwamba mtu anapokuwa mlipa kodi anapaswa kufanya nini kabla hajaanza kulipa kodi, kwa sababu ni wengi wanakuja kulipa kodi hawajui mwanzo mtu anatakiwa aanzie wapi, afikie wapi, apate amalizie wapi. Kwa hiyo kutokana na mafunzo haya, kama sisi waandishi wa habari tutaweza pia kutumia kalamu zetu kuwafundisha watu ni namna gani, au ukitakiwa kulipa kodi unatakiwa ulipe kodi, uanzie wapi umalizie wapi.